Fanya kazi kwa bidii na usikate tamaa, ng'ang'ania. Jambo moja liko wazi kuwa ili kupata mafanikio katika maisha ni lazima tufanye kazi na tusiwe wepesi wa kukata tamaa. Hili ni agizo la Biblia pia. Biblia katika Mithali 22 ule mstari wa 29 inasema hivi: Je, umemwona mtu aliyestadi katika kazi yake? Atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wa kawaida. Hii imekaaje? Utakapofanya kazi kwa bidii utapata mafanikio. Utakapofanya kazi kwa bidii uchumi wako utainuka. Utakapofanya kazi kwa bidii hutahitaji kutafuta kuombaomba. Utakapofanya kazi kwa bidii utakuwa pia baraka kwa watu wengine. Unaona? Hakuna maskini ambaye kwa maisha yetu ya hapa duniani ambaye anapendeza sana mbele ya wafalme kama neno linavyosema, au mbele yetu kwa ujumla, si ndio? Ni ubinadamu, ni ubinadamu. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii. Nilianza kwa kusema kwamba tuko tofauti hapa. Je, wewe ni mtu unayeotesha na kuuza maua? Je, unaamini kwamba kwa kuuza maua yako unaweza kuinuka na ukawa tajiri? Je, unajua kwamba fedha yako kidogo unayopata kwa kuuza maua, kwa kuuza maandazi, unaweza kununua vipande sasa hivi kidogo kidogo, baada ya miaka fulani ukawa ni mtaji, ukawa na biashara kubwa.